Assalamu alaikum mtazamaji wa AJ Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu bana. Leo moja story ambayo iko trending sana na sisi tumeona lazima tukusogezee kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia au pia umesubscribe. Kama bado pia hujafanya hivyo, basi subscribe ili wa kwanza kupata taarifa kila ambapo tunaziweka. Ni kuhusiana hasa na halmashauri kuu ya CCM ambayo imemchagua Hussein Mwinyi kugombea urais Zanzibar. Waziri wa Ulinzi wa Tanzania Dr. Hussein Mwinyi amepitishwa leo na kikao cha halmashauri kuu ya chama cha CCM kugombea urais wa Zanzibar. Huu ni mbunge wa jimbo la Kwahani Zanzibar kule na waziri wa ulinzi katika serikali ya Muungano. Huu pia ni mtoto wa rais mstaafu wa awamu ya pili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Ali Hassan Mwinyi. Jina la Mwinyi sasa litapelekwa kwenye mkutano mkuu wa taifa CCM ili kumthibitisha rasmi kuwa mgombea CCM Zanzibar. Dr. Mwinyi amepitishwa kwa kura 129 sawa na asilimia 78 ya kura zote. Mwinyi alikuwa akikabiliana na upinzani kutoka kwa wanachama wenzake akiwemo Shamsi Nahodha aliyepata kura 16 na Dr. Khalid Salim Mohamed aliyepata kura 19. Baada ya kutangazwa kuwa mshindi kwa kura hizo, Mwinyi aliwashukuru wajumbe wote kwa kuonesha imani kwake. Lakini pia katika kikao hicho hicho kimempitisha kwa pamoja rasmi Mheshimiwa John Magufuli kuwania awamu ya pili ya urais wa Tanzania bara. Magufuli hakuwa na mpinzani katika mchakato huo kwa kuwa hakuwa na mwanachama mwingine wa CCM aliyejitokeza kugombea nafasi hiyo. Mpaka kufikia hivi sasa Tanzania bara mgombea wa chama cha CCM ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, pamoja pia Zanzibar kule ni Hussein Mwinyi. Kama bado hujasubscribe basi hakikisha una subscribe, lakini pia unaweza ukadondosha komenti yako bila kusahau pia kubonyeza like ili kuonesha upendo. Hii ni Abuu Jdawi Online TV.